Tume ya Umoja wa Afrika inayojulikana kwa kifupi kama AUC ilikuwa na uchaguzi ya kumpata mwenyekiti ambaye atakayesimamia tume hiyo, na katika uchaguzi wa hivi karibuni ambao umefanyika tarehe 15 Februari 2025 kulikuwa kuna wagombea maarufu mbalimbali wa nafasi ya mwenyekiti, lakini ni watatu. Wagombea hao walikuwa ni Mahmoud Youssouf ambaye ametoka Djibouti, lakini kulikuwa kuna Raila Amolo Odinga, huyu anafahamika mwanasiasa wa siasa za upinzani kutoka Kenya, lakini kulikuwa kuna Richard ambaye ametoka Madagascar. Sasa katika uchaguzi huu ulifanyika wakati wa mkutano wa 38 wa Umoja wa Afrika huko Addis Ababa, Ethiopia. Katika uchaguzi huu Mahmoud Ali Youssouf alichaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa AUC baada ya kupata kura 26 dhidi ya kura 22 za Raila Odinga. Richard hakupata kura za kutosha kuingia katika duru ya mwisho ya upigaji wa kura. Uchaguzi huu ulifanyika kwa mujibu wa kanuni za Umoja wa Afrika zinazohakikisha uwazi na mchakato wa uteuzi wa viongozi wa tume. Mwenyekiti mpya atahudumu kipindi cha miaka 4 akichukua nafasi ya Musa Faki ambaye alikuwa ndio mwenyekiti, ambaye pia ni mwenyekiti wa sasa. Musa Faki huyu tunafahamu kwamba ametokea Chad. Sasa hebu tupate wasifu kidogo wa Mahmoud Youssouf kwamba ni nani. Mahmoud Youssouf ni mwanadiplomasia mzoefu kutoka Djibouti ambaye amehudumu kama waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo tangu mwaka 2005. Yaani tunazungumzia kwamba amehudumu nafasi ya waziri wa mambo ya nje kwa miaka 20. Kabla ya kuwa waziri wa mambo ya nje alikuwa balozi wa Djibouti nchini Misri. Katika uchaguzi uliofanyika tarehe 25 Februari, Youssouf ndo amechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa tume ya Umoja wa Afrika ambao amechukua nafasi ya Musa Faki. Sasa katika uchaguzi huo Youssouf aliwashinda wagombea wengine kama nilivyosema, Raila Odinga, lakini pamoja na Richard. Ushindi wa Youssouf unampa jukumu la kushughulikia changamoto mbalimbali barani Afrika, ikiwa ni pamoja na ongezeko la utawala wa kijeshi katika nchi za Afrika Magharibi na machafuko ya kivita katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Youssouf mwenye umri wa miaka 59 amehudumu katika serikali ya marais watatu tofauti nchini Djibouti, akionyesha udhabiti wake na uzoefu katika masuala ya kidiplomasia na uongozi wa kimataifa. Sasa nini maoni yako kutokana na ushindi huu aliopata Mahmoud Youssouf?